Hizo shida zenye zitakuja kuhappen nini Kenya baada ya wao kunitendea vibaya, nikaziwaambia waraia. Baada ya sasa yangu mimi kurudi nyumbani kutoka Kenya, shida zikaanza sasa. Shida nilizoziwaambia, nilizotabiri kuwa Kenya zitakuja kuhappen Kenya na kutakuja kuwa nani probleme, zikanani zikahappen sasa. Uuaji wenye mimi na former President Uhuru Kenyatta tulikuwa tumeende ini Kenya ukarudi. Uwizi ukarudi kwa wingi. Uwizi wenye nilikuwa mimi na former President Uhuru Kenyatta wakati alikuwa president pamoja na Director Haji Peter Mutyambai tulikuwa tumeenda ini Nairobi na ini Kenya, ukarudi kwa wingi. Ukaji paske ukajinani ukajiplasa double then double. Uwizi ukawa kwa wingi. Ndiyo. Ubaya, watu wabaya, kutendeana vibaya ikawa kwa wingi. Uuaji ukawa kwa wingi. Ndiyo. Mara nani baada na furada niliyokuja kuitabiri baada ya kutoka Kenya, iliyo kuhappen in Nairobi ikaja kuhappen, fraud ika happen in Kenya. Na fraud inazidi endelea kuhappen in Kenya. Ndiyo. Hizo shida zote nilizitabiri zenye ziko zina happen now in Kenya, na baada yangu kutoka Kenya ziko zina happen na, zili happen baada ya kutoka, baada yangu mimi kutoka Kenya, na is still happening, they are still happening. Ndiyo, even now. Ndiyo. Na nikajua kwamba protest hizi zenye ziko zina happen kwamba zitakuja kuhappen. Ndiyo, kwamba zitakuja kuhappen. Yaani ni shida mingi ambazo nilizitabiri kwa Kenya kwa zitakuja kuhappen baada ya nani ya jeshi la Kenya na polisi ya Kenya na serikali ya President William Samoei Ruto kunitendea vibaya na kuninyima former President Uhuru Kenyatta na kuninyima waheshimiwa wengine na kuninyima yeye, ndiyo kukutana naye na kunidiscriminate, hata hawawezi kuwanipatia eti kwa sababu gani? Kwa kuwa mimi siko Mkenya. Eti ningelikuwa Mkenya ndio wangeliwanipatia, lakini kwa kuwa mimi siko Mkenya eti hawawezi wanipatia. Imagine mtu aliyesaidia former president ambaye alisaidia taifa la Kenya, ambaye alisaidia kutatua shida mingi za Kenya, mambo mengi. Imagine yeye kuja Kenya, baadaye wanamtendea vibaya, baadaye na kumdiscriminate na kumnyima waheshimiwa wanaomfahamu, wanaomjua, ambaye alisaidia. Nani anayekumbuka jinsi nilitatua shida za President Uhuru Kenyatta na nani na za President William Samoei Ruto wakati ule wa election and before election? Zile nilizitatua, wakatumikana kazi kwa pamoja vizuri bila problems yoyote. Sasa zingine njo nisingeliweza kunani, zingine njo zingenishida kutatua, na pia nilizitatua hazikuteki long time kutatuliwa. Ndiyo, hakuna mfanyakazi mwingine aliyekuwa na nani ambaye ni wa Kenya, ambaye alikuwa anatatua shida za Kenya, ambaye alikuwa anasaidia former President Uhuru Kenyatta kutatua shida za Kenya, isipokuwa ni nani? Isipokuwa ni mimi. Mimi ndio nilikuwa namsaidia former President Uhuru Kenyatta kufanyeje kutatua shida za Kenya na kumsaidia mambo mengi na kumpa nani, na mimi ndio nilikuwa mshauri wake mzuri. Ndiyo, then you can understand. Lakini serikali ya President William Samoei Ruto iliyonitendea vibaya pamoja na nani, pamoja na polisi ya Kenya na jeshi la Kenya walionitendea vibaya, hawakutaka nikutane na nani, na Ruto ama na President William nani na former President Uhuru Kenyatta na waheshimiwa wengine, ili nikaongee nao nika nani nika you know ili paske tu, niweze kuambia mo zaidi, tuweze kuzungumza namna ya kusolve hizi problem, ili zisije kuhappen. Ndiyo. Kwa hiyo walikataa, walinijua kwamba mimi Walinijua kwamba mimi ni mtu ambaye anasolve problems na kuziende, na ni mtu mzuri na ni mtu anayejua kusolve problems. Kwa hiyo hawakutaka problems zenye ziko zina happen in Kenya right now, zenye nilitabiri kwa zitakuja kuhappen. Hawakutaka nikutane na hao waheshimiwa ase nije nizitatue na zingine mo zaidi, zisije zika happen. Hawakuvitaka, walitaka, ndio maana walinitendea vibaya, wakanizuia kukutana na hao waheshimiwa wanaonifahamu ili probleme zije zika happen in Kenya. Sasa baada ya nani, baada ya kunitendea vibaya na kuninyima hao waheshimiwa, kuninyima hao waheshimiwa kukutana nao, mliona probleme zenye ziko zina happen in Kenya. Hizo ni wanani walitaka hizi probleme zenye ziko zina happen in Kenya zi happen? Ni jeshi la Kenya na polisi ya Kenya na serikali ya President William Samoei Ruto. Hao watu watatu ndio walitaka hizi probleme zenye ziko zina happen in Kenya zije kuhappen. Ndio walionikataria nisionane na hao waheshimiwa ili nije ili niwasaidie kuzisolve na kusolve more problems, ili Kenya iendelee kwa amani, ili hizi problems zenye ziko zina happen zisije zika happen. Kwa hiyo hawakutaka nani, hawakutakia Kenya amani. Ndiyo walichotaka ni kutengeneza probleme na problems zije zika happen kwa wingi, ndicho walichotaka, ndio lengo lao. Ndiyo, then you can understand. Waraia wengi wa Kenya pamoja na waraia wa nchi zingine wako wananililia, wanasema African Queen of Peace, si utusaidie urudi ukanani, urudi ukanani ukamsaidia kazi nani President William Samoei Ruto, si ukamshauri, si ukanani kama vile ulivyokuwa unamsaidia kazi yeye former President Uhuru Kenyatta, si ukanani, si ukatusaidia jamani, si ni shida zimeshakuwa mingi, si urudishe Kenya kwenye risiti ya nchi yako ya kusaidia, ili uje kutusaidia, maana wewe ndio ulikuwa msaada wetu, maana wewe ndio tulikuwa tunategemea, si utusaidie unani, uje ukasolve problems, uje ukasolve problems zetu jamani, si utusaidie ukaoke nani, ukatumikane na President William Samoei Ruto, ukatusaidie, kwa sababu we ndio tulikuwa naye, we ndio ulikuwa tegemeo letu, we na former President Uhuru Kenyatta, nyi wawili ndio tulikuwa tunategemea, hakuna wengine tuliokuwa tunategemea. Ukasema si utusaidie urudi nani, urudi Nairobi Kenya kuja kutuona, uje uonane na nani, uje uonane na President William Samoei Ruto, nani, mkasolve hizi problemi jamaa, umsaidie kusolve hizi problemi, kwa sababu bila weye Kenya, bila weye inaelekea kubaya, na inakoelekea inaonekana itakuja kuwa nani, bigger problems, even bigger more problems. Baadaye sasa ni mimi nikawaambia, baadaye wakanani, wakasema baada ya wale watu wabaya hao watu kukutendea vibaya, ni kweli ulioyatabiri kuwa yatakuja kuhappen Kenya yamehappen, tumeyajionea, yamehappen kwa kweli, ndiyo yamehappen. Kwa hiyo tunakuomba urudie Kenya uje utusaidie, ukutane na nani na paske ukutane na President William Samoei Ruto, umsaidie kazi. Ndio jinsi Wakenya wengi na waraia wengine ambao wanaishi Kenya ambao si Wakenya wako wananiomba ase nirudie kuja Kenya, kuwaona na kumuona nani President William Samoei Ruto na kukutana na former President Uhuru Kenyatta, then you can understand. Na walio wengi waliumia kwa ubaya, wakasema tuliumia kwa ubaya, ulioutendewa. Kwa kweli walikutendea vibaya ili kusudi hizi problemu waje nani kuzikoza, hakuna kingine, ndio ili waje kuzikozi, ndio ilikuwa lengo lao. Then you can understand. Sawa, mengine taongea kwenye next video. Merci.